Kikosi cha Fountain Gate kinamkosa mshambuliaji wao kinara, mshambuliaji wao kiongozi, mshambuliaji wao hatari, mlinda mlango Chuma Ramadhani Mgeni anaendelea kuwa langoni kwenye kikosi cha Wagosi wa Kaya Coastal Union, wakati ambao wanakosa huduma na mwamuzi Abdallah Mwinyi Mkuu amepuliza kipenga chake kabisa kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana katika burudani isiyochosha, karibu sana katika burudani isiyokuwa na mwisho ya ligi kuu ya NBC msimu 2024-25, uwanja ni Tanzanite Kwaraa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, utakuwa nami kwa dakika 90 za mchezo huu. Pigwa pasi moja nzuri sana ndani huko, anatikiswa mtu, ametikisika, bado Kihimbwa nje. Jaribio ambalo linashindwa kuipa goli la kuongoza Fountain Gate. Ni nzuri mno, akifanya kazi nzuri Chuma Ramadhani Mgeni, lakini mpira ambao ulirejea akashindwa kuutumia Salum Kihimbwa. Elie Mokono, Mokono wanatangulia Fountain Gate. Yule yule ambaye alifunga bao la kufutia machozi dhidi ya Pamba Jiji ndio ambaye anawafuta machozi na kuwarudisha furahani tena Fountain Gate katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, kutoka kwa Elie Mokono, lakini mguu wake wa kushoto ulijua wapi pa kumtesa mlinda mlango Chuma Ramadhani Mgeni.
Dakika ya 14 ya mchezo,
Jaribio la Banza linakataliwa, madhambi mengine yamechezwa, akicheza ndivyo sivyo, na kadi ya njano anaonyeshwa mlinzi wa kati Lauren Makame, yuko chini Banza Kalumba. Lauren Makame akijitetea kwamba ameucheza mpira, lakini Abdallah Mwinyi Mkuu, mwamuzi wakati kutoka mkoani Singida, akimwambia hapana. Lucas Kikoti anajaribu kumtafuta Mabati, Maulid Mabati ameitenga, Semfuko, penalty! Amechezewa ndivyo sivyo Charles Daudi Semfuko, na bila shaka hata wao vinywani ama ndani ya nyoyo zao wanasema hii ni halali. Pasi nzuri ya Lucas Almeida Kikoti, wall pass kutoka kwa Mabati, Maulid Mabati akajitoa sadaka, mlinzi wa pembeni Anak Mtambi kucheza mpira ambao hakucheza Almeida. Kikoti 1-1.
goli la kwanza kwa Coastal Union linafungwa na Lucas Almeida Kikoti.
Alipolala John Nobo, sipo ulipopita mpira wa Lucas Almeida Kikoti, jezi nambari 8 mgongoni, anafufua matumaini ya Agosti wa Kaya Coastal Union kuondoka na alama katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Yanaigharimu tena Fountain Gate, na huu ni mchezo wa 7 mfululizo Fountain Gate wanashindwa kupata clean sheet katika ligi kuu ya NBC. Lucas Almeida Kikoti akitonesa pale pale kwenye kidonda. Wanaondoka Wagosi wa Kaya sasa. Apigwa pasi moja nzuri akitafutwa Mabati, Maulid Mabati ametoka mlinda mlango Mabati! Goal kick. Alitoka mlinda mlango Nobo John akapishana na mpira, ilivyo bahati kwa Fountain Gate na kwa Nobo John. Fountain Gate. Goli la pili kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika, yuko cross ndani huko kona, lakini mpira unakataliwa. Wakikana kuondosha imara Fountain Gate, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Mwamuzi Abdallah Mwinyi Mkuu anasema inatosha kwa kipindi hiki cha kwanza.
Edgar.
Kipindi cha pili kikiwa kimeanza kwa mabadiliko ya Fountain Gate, William Edgar akiingia kuchukua nafasi ya Dickson Ambundo. Umepita mpira ule sasa, William Edgar katika nafasi nzuri. William Edgar ameingia na ametumia dakika 2 tu kumpa Mohamed Muya kile ambacho alimwagiza akakifanya uwanjani. William Edgar akirudisha furaha ya wanababati, akirudisha furaha ya Fountain Gate.
Goli la pili kwa upande wa Fountain Gate likifungwa.
Ni kitu ambacho kinamtambulisha katika nyakati tofauti. Umaliziaji mzuri anaofanya William Edgar kuitanguliza tena Fountain Gate. Kihimbo anaikwa chini, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Goli lile lile ambalo walipata mkwaju wa penalty Coastal Union kwa kuchezewa ndivyo sivyo Semfuko Charles, ndio goli ambalo Fountain Gate wanapata mkwaju wa penalty. Ni moja kati ya wachezaji watulivu wenye ufundi na wanajua kuficha mpira. Alijua kabisa kwamba alipo katika eneo la hatari na akauficha mpira kiasi cha mlinzi kucheza miguu yake. 1 2 3, Nicolas Gyan pale pale.
Goli
Goli la tatu la Fountain Gate likifungwa na nyota zamani wa Simba Nicolas Gyan.
linafungwa na mchezaji jezi
Na sasa Fountain Gate wanainusa harufu ya alama tatu ambazo walizipata kwa mara ya mwisho katika uwanja huu
29 mgongoni John.
Oktoba 21 dhidi ya KMC. Yanainufaisha Fountain Gate na Nicolas Gyan ndio aliyeshika bakora kuiadhibu Coastal Union kwa makosa waliyofanya. Ni mzoefu Kikoti. Miraji Abdallah Hassan na cross nzuri ndani. Unakwenda nje, ni goal kick. Ulimi unamponza mlinda mlango Nobo John. Anaadhibiwa kwa kadi ya njano kwa kukosa nidhamu uwanjani, lakini pia hakunufaika nao Semfuko Charles. Mpira ukaenda nje. Ni mechi iliyokuwa na kila kitu ndani, kuanzia ufundi, matumizi ya akili, maarifa yametawala na matumizi ya nguvu pia yakiwamo. Wachezaji wakijaribu kuonesha kile kitu ambacho kinaifanya ligi kuu ya NBC kuwa ligi nambari 6 kwa ubora, kuanzia ugumu mpaka burudani ambayo inapatikana uwanjani. Lucas Almeida Kikoti. Hapana, yule ni Abdallah Dennis. Cheza ndivyo sivyo kwa Elie Mokono, mfungaji wa goli la kwanza katika mchezo huu. Maabad inatengwa pasi ile sasa, nafasi nzuri kwa Ngozi Wakaya, anacheza Nobo John. Maabad wanapata goli la pili Coastal Union, baada ya nafasi ya kwanza kukataliwa ya Maulid Shaban, mpira uliorejea ama rebound, second ball ikamkuta muuaji Maabad Maulid Maabad akaweka kambani.
Goli la pili upande wa Coastal Union linafungwa na mchezaji jezi nambari 10 Mabad Mabad.
Anapata kazi nyingine ya kufanya Mohamed Muya wa safu yake ya ulinzi kutoruhusu magoli mengi katika mchezo mmoja. Maabad Maulid Maabad anasawazisha makosa ambayo ameyafanya Maulid Shaban ambaye alikuwa karibu zaidi kuipa goli la pili Coastal Union.
Matokeo Fountain Gate 3, Coastal Union 2.
Lucas Kikoti imekula chuma bado. Maulid imekula chuma tena. Umeteseka sana mwamba wa goli la Fountain Gate mara mbili mfululizo. Jaribio la Kikoti liliparazwa na mlinda mlango Nobo John likala nguzo, na jaribio la Maulid Shaban likaenda kugonga mtamba panya. Yuko chini Nobo John, anaangalia saa yake. Abdallah Mwenye Mkuu anaita wa kulia na kushoto, nyote mje hapa. Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, akizikamilisha Abdallah Mwenye Mkuu.
Dakika zimemalizika,
Imekuwa ni mechi moja ngumu na yenye burudani ya kutosha, magoli matano yakishuhudiwa katika mchezo huu. Miraji Abdallah Hassan akimshukuru Mungu kwa kutoka salama katika mchezo huu, lakini Wagosi wa Kaya wakipoteza alama tatu tangu walipopoteza mara ya mwisho dhidi ya Yanga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
wakishinda goli 3 dhidi ya goli 2 za Coastal Union na Fountain Gate robo
Fountain Gate 3, Wagosi wa Kaya Coastal Union 2.